Hello guys, mambo vipi? Mko poa guys? Hi guys, how are you guys? Thank you so much guys for supporting me guys. Today nataka niwaonyeshe place ambapo naishi guys. So unaona leo barabara inatengenezwa. Basi guys, hakuna kulala. Saa hizi guys, naenda kumwaga taka. You can see my zubara. Hii ndio baradia yangu naenda kumwaga. So guys, mnaona barabara inavyotengenezwa. Sasa hivi hakuna kulala. Kupumzika ni mbinguni. You can see guys, this is my mtaa. So amazing. Unaona kunavokaa guys, kuzuri sana sana sana. Yaani ndio mji unajengwa. Let me show you guys. This is Dubai. You can see guys, hii ndio Dubai guys. Wow. Look amazing. Wow. Hey, ni kuzuri but we. Kazi kwa kwenda mbele guys. Zubara zangu kidogo zimewekwa mbali. Yaani guys, nimechoka, nimechoka, but nitafanyaje? Ndio maisha, nasikia ninavyopumua. Napumulia juu juu. So guys, tutafanyaje? Tutatafuta maisha. Unaona? Guys, hii ndio mitaa yangu napoishi. Gari lile pale la kutengeneza barabara. So guys, gari linaamka saa 11. Gari linaamka. But 11 ile ikianza maki, hizi ndo zubara zangu nakuja kumwaga hapa. So guys, haki tuombeane, si rahisi. Najua sio rahisi, si rahisi huku. Asikwambie mtu, maisha ni magumu. Yaani huku bila kufanya kazi huwezi kupata pesa ya Mwarabu. Yes, like this. Yeah. So guys, hapa na hizi mnaona kama namwaga taka, ingawaje namwaga kwa mkono mmoja, but mtaona hivyo hivyo. Ni usiku guys. No, ni usiku. So me guys, me show you guys my work, my job. Yeah. Habari ndio hiyo guys. Maisha huku si rahisi. Unaambiwa kupumzika mbinguni, usifikiri masiala. Not easy guys. So mtu anapokutumia pesa yake akiwa Uarabuni, eh? Usiwahi kumwangusha. Usiwahi kula jasho la mtu anatoka huku. Yaani kabla hata hajakuloga, Mwenyezi Mungu anashughulika na wewe. Oh my goodness. Oh. Push. We. Haki ya Mungu mtanivumilia. Maana nimechoka guys. So guys, tunarudi kwetu. Yeah. Unaona kulivyopendeza? Wow. So guys, Dubai imetulia sana, iko poa. Hakuna makelele kama kwetu Afrika, miziki, sijui utasikia nini makelele huku no. Huku hapana. But niwape siri guys. Unajua tuseme sisi huku kwetu tumshukuru Mungu. Mtanivumilia napiga makelele. Dustbin langu napiga makelele. So guys, huku yani tushukuru Mungu sisi nyumbani kwetu kuna makelele lakini kuna amani. Huku guys ukienda maybe kuna mtu anapigwa ndani. Hapa hakuna jirani kusema kwamba atasikia. Utapigwa mama mpaka utauliwa. Huku ndo shida ya huku. Mungu tu mwenyewe atusimamie. Ndio maana nawaambia tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie uzima guys. Unaona, tuombeane sana. Kama huko Afrika endelea kutuombea na sisi tunawaombea. So guys, huku not easy. Mtu unaweza ukapigwa huku mpaka ukafa. Eh? Na waleta huku sehemu inapochimba gari, unaona? Kurefu. Lakini giza muoni vizuri. Unaona guys, shida ya huku ndo iko hivyo. Yaani unaweza ukapigwa mpaka ukafa. Yaani hakuna mtu atakayejua, na watu wanakupeleka Zubala, unaenda unatupwa, maisha yanaendelea. Huku guys, mtu anaweza akawa anateseka ndani. Unaona, anateseka ndani na usijue. Hivi mimi hizi nyumba nimewaonyesha, kuna majirani zangu ambao wafanyakazi wenzangu. Huwa tunakutana maybe hata kwa mwaka mnakutana mara mbili kumwaga taka. Kama hivi mkitoka kumwaga taka mkibahatika mnakutana. Hebu niambie, tunaishi jirani lakini hatukutani guys.
Wallahi tu Mungu anatutetea. So guys, nawapenda sana. Nimewafanyia ka video muone kwetu tunakoishi. So guys, make sure una subscribe. Mimi ndo mnaniona kivuli changu kile. So guys, nawapenda sana. I love you so much guys. Nyie ndo watu wangu, mnisupport, muendelee kunisupport. Tawaletea video. Bye bye.